Leo tutakuwa tunakuelezea kuhusu tire markings. Maana ya tire markings nini? Na hapa maandishi ya tairi iliyoandikwa 265 65 R17 112T. Sasa mimi nitakufafanulia 265 nini na markings zingine zilizoandikwa kwenye tire ni nini, ila ujue tairi size yake haswa ni nini. Tuanzie na 265. 265 ni upana wa tairi kwenye millimeters. Ukiona upana kuanzia hapa mpaka upande wa pili wa tairi ni 265 millimeters. Sawa? Inayofuata ni 65. 65 ni nini? Hiyo ni aspect ratio, ni urefu wa tairi kuanzia hapa mpaka hapa ni asilimia 65 ya upana wa tairi. R inamaanisha hiyo tire ni radial. It's a radial patch. 17 ni wheel size, ni nani size ya wheel ya tairi hiyo. Ni hiyo in terms in inches. Ni inchi 17 wheel size ya tairi. 112. 112 ni load index, uwezo wa tairi ambao unaweza ukavumilia hiyo tairi. Sawa na T ni speed rating, yani hiyo tairi inaweza ikaenda kwenye speed fulani ambayo ni mwisho wa uwezo wake wa kuenda kwenye speed hiyo. Tairi zina details nyingi kama date of transport, lakini leo nimekuelezea kuhusu size tu ya tairi. Hapa tuna aina tatu za tairi, tutakuelezea kila moja kazi yake na kwa nini hizi tairi zina kashata design tatu tofauti tofauti. Tukianza na hiyo tairi inaitwa highway terrain. Hii highway terrain ina kashata design hiyo kwa kuwa yani matumizi yake ni kwa ajili ya barabara za lami sana. Hii tairi inaitwa all terrain. Matumizi ya tairi ya all terrain ni kati ya barabara ya lami na ya vumbi. Na ya tatu hapa tunayo mud terrain ambayo matumizi zake zaidi ni kwenye barabara za vumbi. Tofauti na kashata hizi, kila tairi ina alama inapoonyesha matumizi mwisho ya tairi. Kwa hiyo ikifika nani kiwango hii, baada hapa hiyo tairi haifai kutumika barabarani. Ndio tairi imefika mwisho wake wa matumizi. Kila tairi lazima iwe na hiyo alama kuonyesha kwamba hapa tairi ndio ishafikia mwisho wake. Sasa nitakuelezea kuhusu tairi zipi ni sahihi kwa ajili ya gari yako na wapi unaweza kujua hiyo tairi ni sahihi kwa ajili ya gari yako. Karibuni. Hii gari ni aina ya Toyota Raum na hiyo tairi ambayo imefungwa kwenye gari ni 185 70 R14. Lakini je, hii tairi ni sahihi kwa ajili ya gari iliyofungwa? Unaweza ukajuaje? Utatambuaje? Kujua hiyo, kila mtengenezaji wa gari ameiweka sehemu ambapo imeandikwa kwamba tairi hii ni sahihi kwa ajili ya hiyo gari. Karibu ni kuonyesha hapa wapi ilipoweka kwenye gari aina hiyo. Ukifungua mlango wa upande wa dereva, ukija upande huu hapa, utaweza ukaona kwamba tairi imeandikwa tairi size gani ambayo inatakiwa ifungwe kwenye gari hii. Kwa hiyo hapa imeandikwa 175 65 R14. Tofauti na tairi imeandikwa pia pressure ngapi inatakiwa ingie kwenye tairi hiyo. Na hii inakuwepo kwenye magari zote. Inaweza kawa hapa, inaweza kawa kwenye nani upande wa bonnet, au ukikosa hapa unaweza ukaipata kwenye nani manual ambayo inakuja na gari. Ile pia inaonyesha kwamba tairi hii ndio saizi ambayo inatakiwa ifungwe kwenye gari hiyo.